Vile vile sasa hivi wacha tumpe Saad, alafu tuangalie tutazungumza nini ku end talk yetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa hakika ya kuzungumzwa mengi, lakini mi pia nawapa pongezi ndugu zangu hawa wawili waliokuja kuzungumza pamoja na Jamal. Na kihakika kulingana na wakati, mamake Babu Wale aliniambia kuwa nitazungumza baada ya vijana, lakini topic yangu endelea.
Fatiha tu,
Naam.
sina kitu cha kuzungumza.
Inshallah. Na ilikuwa kuna topic nimepanga kuongea, lakini kulingana na wakati hatuwezi, ila nitagusia tu kidogo. Na kihakika ni topic muhimu sana sisi kufahamu. Kama tulivyoelezwa, ni lazima mwanadamu ujijue wewe watoka wapi na wenda wapi, na kufahamu tarehe ama historia. Tuambiwa ndo kioo. Tukiangalia historia ndo tutajifahamu sisi tulikuwa tuko wapi na tunaenda wapi. Kwa hiyo kuna maisha ambayo hao tuishi leo, ambao ndugu yetu Muhammad aliwahi kugusia masala ya sisi kuwa ni ambassadors wa Uislamu. Ni lazima tujielewe. Na katika society hii ya leo ambao tutaikuwa mazungumzo yangu zaidi ni kuja kuiona vipi tumeform ama hii nidhamu ambayo leo yatutawala maisha yetu ilianza wapi, na sisi kama Waislamu tutakuwa vipi unique katika society zetu. Kwa hivyo topic yangu ilikuwa ni kuja kuzungumza standing out in society. Sisi kama Waislamu vipi tuta stand out in our societies. Kuna mambo mawili ambayo ni muhimu to grasp katika maisha yetu. Kuna mwanadamu kufit in katika society anaoishi na kuna kustand out katika ile society. Mifano miwili tu nitatoa, ambao ni mmoja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao tuambiwa yeye ndio uswatun hasana. Tukitaka kugiza basi tumgize Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume alayhi salam alipotumilizwa kama mtume, ilikuwa society yake ya Makka wote ni makafiri na ni idol worshippers. Na tarehe yatuambia kuwa walikuwa na miungu zaidi ya 360 ambao ni idadi ya siku katika mwaka. Kwa hiyo Mtume alayhi salam amezaliwa katika society kama hii, ikitarajiwa na yeye katika familia kubwa ya Makureish ndani ya Makka, Banu Hashim, walikuwa na role fulani wanacheza katika society yao, na yeye alitarajiwa kuwa atakuwa ni mmoja wa kuendeleza role kama ile ambao walikuwa wameifanya wazazi wake waliomtangulia. Lakini tukaja kuona katika ujana wake Mwenyezi Mungu alimprotect, hakuingia katika mambo yale, na alipofika miaka 40 alitumilizwa kama mtume wa mwisho, alikuja kuongoza umma kama huu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya example ambayo tutaona Mtume alayhi salam alitarajiwa kuwa atakuwa ni kama wale, lakini hakuwa. Alikuwa na njia ambayo ni ya pekee, na hata walitaka awajoin, na tarehe yatuonesha wazi ilipokuwa Mtume alayhi salam ameendelea na dawa yake na malengo yake kuyaweka wazi, walimjia na wakamfuata ammi yake, wakamwambia, bana, zungumza na mtoto wa ndugu yako, kama ni mali ndio yataka tutamkusanyia awe tajiri mkubwa yeye, na kama ni mwanamke ataka tutampa mwanamke mzuri, na pia kama ataka ni utawala na uongozi tutamfanya awe ni kiongozi wetu. Na kitarehe Makureshi hawakuwa na kiongozi mmoja, walikuwa ni viongozi ni wingi, kila mmoja na kabila lake, lakini walikuwa wako tayari wamfanye Mtume alayhi salam ndio kiongozi wao. Lakini Mtume alayhi salam hakuweza kukubaliana na yale waliokuja nao, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Ingekuwa ni uwepesi sana Mtume alayhi salam kusema basi sawa, mimi nitakuwa kiongozi wenu, kisha alafu akishafanywa ni kiongozi awaambie bwana, angalieni, fuateni vile mimi ninavyosema. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an alimwambia qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake aseme kuwa hii ndio njia yangu, njia ya kuleta mageuzi ni tofauti na vile mnavyotaka nyinyi. Nyinyi mwataka mimi ni waunge. Kwa wengine wakisema wewe abudu Mungu wetu mwaka mmoja, sisi tutaabudu Mungu wako mwaka mmoja. Asema la, lakum dinukum waliyadin. Kwa hivyo kuna clear njia ya kuleta mageuzi ambayo Mtume alayhi salam alikuja nayo ya dawa na mpaka akaweza kuasisi serikali yake ya Kiislamu. Mfano wa pili ni wa mtume mwingine ambao ni katika ulul azmi minar rusul, ambao ni Nabii Ibrahim alayhi salam.
Na Ibrahim alayhi salam pia naye wakati wake yeye, kando na society, nyumbani kwao wenyewe, babake mwenyewe ndiye mwenye kutengeza wale idols. Yeye ndio waunda wale idols kisha watu waabudu. Kwa hivyo yeye kulingana tokamana na nyumba kama ile, pia na yeye alikuwa expected kuwa na yeye atakuwa ni mmoja katika wenye kufuata mambo kama yale, lakini ilikuwa ni kinyume. Na alikuwa akijiuliza kuwa huyu Mwenyezi Mungu ni nani, akiangalia jua mfano tuyaona, akiangalia mwezi, kisha akasema bwana ana hanifan muslima, mimi bwana nilisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua Nabii Ibrahim akamfanya pia ni katika mitume watukufu, na alikwenda kinyume na ile society yake. Leo sisi kama vijana tuna changamoto nyingi sana ambazo kihakika ni mingi ya kuzungumza, lakini tukiangalia yale yanayo prevail katika society yetu, amegusia wengine hapa waliotangulia. Sisi tunajulikana mitaa yetu ni mitaa ya watu wahuni. Kwa hiyo wewe madamu watoka mtaa fulani, twa expect wewe nawe uwe nani? Uwe mhuni. Lakini sisi tunataka nao to stand out, to see fit in. Madamu society yetu ni hivi, sisi tuwe kinyume na hivyo. Leo tutarajiwa sisi Waislamu tuwe nyuma katika masala ya kielimu na kuendelea. Hiyo lazima tu refute. Sisi ni lazima tu stand out. Sisi lazima tuoneshe kuwa sisi ndo tuwafaa tuongoze watu. We are supposed to be the shepherds, sio the sheep. Sisi ndo watu wa kuongoza watu kwa sababu we have kile ambacho kitaweza kihakika kuongoza watu. Kwa hiyo inshallah sitorefusha zaidi, lakini nikipata nafasi ya kuja kuzungumza kama atakuwa hakuna mgeni, tutazungumza kwa urefu na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Takbir. Allahu Akbar.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.